ZumaridiNews TV.
Kinamuuma, shetani kinamuuma.
Shangilia, siku ya leo ni siku ya ajabu, ni siku ya pekee, ni siku ya ajabu. Shangilia, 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 shangilia. ZumariDi akubariki wewe uliyewahi na wewe uliyetii. ZumariDi akuinue, ZumariDi akubariki, akupe roho ya kushangilia, akupe roho ya furaha, maana ni wakati wa kushangiliwa mtu wake kwa kazi kubwa aliyoifanya. Nisikilize mwanadamu, kama tunaenda kusifu kama hatujawahi kusifu, hatukuza mfalme Zumaridi. Tunaenda kusifu kwa sababu tunaenda kumsifu ZumariDi. Sababu ya kwanza, ZumariDi katenda makubwa sana, katenda makubwa katika maisha yako, lakini pia katenda makubwa tangu alipomkomboa mtumishi wake Diana ambaye ni nabii wa ajabu wa saba aliyekusudiwa kutimiza kusudio la mfalme ZumariDi mamlaka Bwana. Hatukuza mfalme ZumariDi, hatukuza ZumariDi. Katenda mambo makubwa, katenda mambo makubwa, katenda mambo makubwa matano na kukumbusha, ili utakapokwenda kuingia kwenye sifa ujue unamsifu ZumariDi kwa sababu gani. Jambo la kwanza, ZumariDi kakomboa, ina maana sanduku la hazina, na sanduku la hazina, nisikilize kwanza, maana ya sanduku la hazina maana yake ni miliki ya fahamu za watu, miliki ya fikra za wanadamu, miliki ya fikra za watu. Ukimiliki fikra za watu, umemiliki vitu vyote vya hapa duniani. Hatukuza mfalme ZumariDi. Jambo la pili, amina, haleluya. ZumariDi, niende haraka haraka. ZumariDi ina maana amekomboa. Hatukuza mfalme ZumariDi. Unakumbuka amekomboa nini cha pili? Amekomboa damu. Damu tafasiri yake maana yake ni nguvu ya kimamlaka ya kutawala fikra za wanadamu duniani kote. Haleluya, haleluya. Jambo la tatu, amekomboa nini? Kakomboa nini? Jambo la tatu, kakomboa kiti cha utawala. Kakomboa kiti cha utawala. Kiti ni utawala ya kuitawala dunia. Lazima uweketi kwenye kiti cha utawala. Hivyo kiti cha utawala alikuwa nacho shetani, na ndio maana alikuwa anaitawala dunia. Sababu kiti kimekombolewa, ZumariDi ni mtawala halali wa dunia. Haleluya. Jambo la nne, ZumariDi amekomboa nini? Amekomboa vazi kubwa alilokuwa analitumia shetani. Vazi ni uungu wa Mungu Mwana. Vazi ni uungu. Unaposikia vazi, ZumariDi kakomboa uungu. Uungu, shangilia. Uungu, kakomboa uungu aliokuwa anautumia shetani kuonekana ndiye Mungu wa dunia hii badala ya mtawala. ZumariDi mamlaka Bwana. Jambo la tano, kakomboa password, funguo ya kwenye password. Jambo litokee, jambo likubalike, kubali kuwe kweli, kama ni kufungua ifungue kweli, pasiwepo na jambo lolote la kukufunga tena katika maisha yako, maana password maana ya utawala. Kwa hiyo tunapokwenda kusifu, tunasifu kwa mambo makuu matano, la sita Diana, lakini la saba ZumariDi wa Mengo. ZumariDi. Umeshasikia tunasifu kwa sababu gani? Umeshaelewa tunasifu kwa sababu gani?
Nyanyuka usifu, nyanyuka usifu. Karibu watu wa mziki, nyimbo safi. Karibu sasa, achilia roho yako wewe, achilia roho yako, msifu mtawala, mwinue.
Wazee waja, wazee waja.
Ninacheza kwa Bwana, ninaringa kwa Bwana. Bwana wetu Zumaridi.
Kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.